Watu wangu mko salama? Mimi nilikuwa nimeambiwa nyinyi ni watu wa William Ruto. Niliambiwa ati nyinyi ni watu wa wheelbarrow. Ni ukweli? Nikaambia seneta ni lazima nimlete hapa tuhakikishe kama nyinyi ni watu wa one term. Nyinyi ni watu wa one term? Harambee! Harambee! Bas, sasa mkutano inaweza anza. Mimi ndio naitwa Cleophas Malala. Natoka kule Western Region, kule Ingo. Na mimi ndio naibu wa Rigathi Gachagua katika chama cha DCP. Nyinyi mnajua vizuri sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako kule Amerika. Amenipatia salamu zake niwaletee. Mumepokea? Wangapi wanasalamia Riggy G kule Amerika? Jambo la pili, nyinyi mnajua vizuri sana Rigathi Gachagua alikuwa deputy party leader wa UDA. Mimi nilikuwa secretary general wa UDA. Lakini yule Kasongo alitukoroga, akatudanganya, tukaachana na yeye kwa sababu ya ile finance bill ambaye tulikuwa tumekataa aongeze ushuru. Tukaachana na Kasongo kwa sababu yeye tukikaa kwa mpango, badala tupange kujenga Kenya, yeye anapanga kuua na kuiba mali za watu. Tukasema sisi hatuwezi kaa meza moja na mtu ambaye anatoa damu ya watu wetu. Mumeona juzi wanasema ati wapige watu risasi wakienda maandamano. Huyu jamaa sisi tunamuuliza, kama unasema ati watu wakienda maandamano wapigwe risasi ya miguu, ni sawa rais, lakini tunakuuliza wewe rais, je, mwizi wa mashamba apigwe risasi wapi? Pia yeye atuambie mahali pa kupiga mwizi wa mashamba risasi, sababu huyu jamaa ameiba mashamba yote. Ukienda kule Masai Mara, jana umemuona ati ameenda kulaunch hizi wildebeest. Alienda kulaunch wildebeest, hata hao wanyama wakakataa kuja mkutano yake, hawakukuja. Si unaona huyo mtu ako na nuksi. Ameenda mahali penye wanyama wanapitia, ameiba hiyo shamba, amejenga hoteli, ameinterfere na the migration path. Mr. President, tunataka tukuambie ile migration path ambayo umeinterfere ukajenga hoteli kubwa. Jana ulikuwa unaenda kuzindua hoteli yako. You are not going to launch tourism. Huyu jamaa ni mwizi kabisa. Huyu jamaa ni watobolee nisiwatobolee? Nitoboe nisitoboe? Huyu jamaa ameenda hapa Bomas of Kenya. Ameuza Bomas of Kenya kwa kampuni ya Mtaki. Ati sasa hivi ile Bomas of Kenya tumepatia Mtaki for 50 years. Ati anajenga hapo conference center. Ati huyo Mtaki yeye ndio atakuwa anapata pesa mpaka 50 years ziishe ndio irudi kwetu. Lakini tungependa kuambia Wakenya kwamba sio Mtaki ambaye amenunua hiyo Bomas. Ni yeye ameenda kule Turkey akatafuta mtu wa rangi kama Mtaki, wakarejesta kampuni kule Turkey, amekuja kununua viwanda zetu hapa. Bomas of Kenya imenunuliwa na William Ruto. Ameenda kule Western Region kule kwetu, ameuza viwanda zote za sukari. Mnajua amefungua kiwanda cha sukari kule Transmara. Ameenda ameuza Nzoia Sugar. Ameenda ameuza Mumias Sugar. Ameenda ameuza Chemelil Sugar. Ameenda ameuza Muhoroni Sugar. Ameenda ameuza Miwani Sugar. Hiyo yote amechukua yeye, ndio ana control bei ya sukari. Mmeona bei ya kilo imeanza kupanda juu. Jamaa ameongeza ushuru kwa mafuta shilingi 10 kwa lita. Jameni, hii yote ni utapeli na hii yote ni wizi. Tukitaka hii maneno yote iishe, Ruto must. Na wacha niwaambie jameni, jana Mumeona serikali ya Kenya, ile masomo Kibaki alianzisha, masomo ya bure, ati William Ruto anasema sasa anapunguza ile pesa ya kupeleka shuleni from 22,000 aregeshe to 15,000. Mimi nataka kuambia, akipunguza hiyo pesa inamaanisha ni mzazi ndio anaenda kulipa hiyo pesa. Sisi kama vijana na kama viongozi wa opposition tumesema tunapinga maneno ya kupunguza the capitation fee. Hakuna haja uregeshe mzazi tena mzigo alipe pesa kwa shule. Sisi tumejitolea, tumesema William Ruto, kama wewe ni mwanaume, jaribu uguse hiyo pesa ya masomo, tutafanya maandamano mpaka pale State House, hautapata amani wewe William Ruto. Sababu ulianza na kuiba pesa, ukaenda kuiba mashamba, sasa umefika kwa watoto wetu wa shule. Ati saa hii kwa shule watoto wananyimwa chakula, ati hakuna, ati utakula breakfast lakini lunch hautakula jioni. William Ruto, Mzee Moi alikuwa anapatia hawa watoto chakula ya bure, maziwa ya bure, si ndio? Mzee Kibaki akakuja akasema analipia hao school fees. Uhuru Kenyatta akawajengea madarasa. Wewe sasa unataka kubomoa hiyo legacy yote, ukuje paka ukule chakula ya watoto wetu. Sisi tunakuambia tutafanya maandamano, na ukitaka kutupiga risasi tutaweka watoto wa shule mbele. Hao ndio wataongoza maandamano yetu this time round. Tutatafuta watoto wa pre-primary, tutafute watoto wa primary, secondary na university wakuwe mbele. Alafu sisi tuwachunge nyuma, tukuje pale State House utuambie pesa ya watoto ya shule umepeleka wapi? Na unajua sisi tumempanga, sisi tunajua William Ruto. Sisi kama vijana, huyu seneta wenyu msimuone ni mtu wa kawaida huyu. Huyu jamaa ameshika William Ruto makende bwana. Afinye asifinye? Afinye asifinye? Hatutaruhusu. William Ruto alikuwa amezoea ile opposition ya kina Raila. Wanaongea alafu wanaenda wanalala, wanasahau. Hii ni ya vijana. Tunatembea kila mlango, tutampinga mpaka tumpeleke nyumbani. So jameni, mimi nawaomba msimame na chama cha DCP, sababu nyinyi jamii ya Wakikuyu, mimi ni Mluya, nyinyi jamii ya Wakikuyu nataka kuwatobolea siri. Nitoboe? Niwaambie, huyu jamaa amewapangia. Amesema kwanza kumaliza jamii ya Wakikuyu, anataka kuwatoa kwa utawala. Ndio uliona alianza kutoa Uhuru Kenyatta na saa hii anatoa nani? Rigathi Gachagua. Akimaliza hao utawala, anawapangia uchumi wenyu, akuja amalize uchumi ya jamii ya Mkikuyu. That is why unaona maneno ya minimum return ya mambo ya maziwa. Maziwa alisema ni 50 shillings, lakini saa hii ni 39.4 shillings. Ameweka pesa yote ya maziwa katika KCC ambayo iko kule kwao. Kule kwao KCC, bodi nzima ni ya kabila yake. Imepangwa nyinyi mambo ya uchumi ya mtu wa Mkikuyu amalize. Akimaliza maneno ya maziwa, kahawa, majani chai, anarudi kwa biashara zenyu ndogo ndogo. Ndio mnaona wakati ya maandamano anatuma watu wabomoe maduka za watu wa Mlima Kenya peke yake. Akimaliza hiyo, anachukua vijana wenyu, anawaambia nyinyi vijana, mnakumbuka wakati Rigathi alikuwa deputy president, alikuwa anapigana vita dhidi ya pombe haramu, lakini saa hii ameregesha hiyo pombe haramu, ndio imalize vijana wenyu inji na hapa chini, hata msizaane. Akimaliza hiyo, anawatuma kwa maandamano, ati muende mubomoe vitu, alafu anawashika. Sasa hivi anawafunga kama materrorist. That is the strategy ambayo William Ruto anataka kuwamaliza. Na kabla awamalize, mpaka mumpeleke nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Niko na swali ya mwisho. Leo hii mkisimamisha hapa William Ruto na Rigathi Gachagua, mtapigia nani kura?
Mutapigia nani? Leo hii mkisimamisha hapa William Ruto na Kalonzo Musyoka, mutapigia nani? Leo hii mkisimamisha William Ruto na Matiang'i, mutapigia nani kura? Na mwisho, ukienda kwa polling station upate wamesimamisha William Ruto na kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani? Hebu nione watu wa kondoo, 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 kondoo. Harambee!